Paul Mlacha, ni mdogo wake Zakaria. Ni wanne kwa maana Zakaria, kabla ya Zakaria kuna kakaangu mwingine then ndo mimi. Kiukweli Zakaria amekuwa ni kaka kwetu, kwa maana mimi na mdogo wangu mwingine, lakini hata kwa kaka yangu mkubwa pia amekuwa ni kama kaka pia, kwa sababu amekuwa akifanya mambo mengi sana kutuunganisha sisi kama familia. Kwa maana Zaka hakuishia kuwa kaka, alikuwa zaidi ya kaka, kwa maana alikuwa ni rafiki, ni mtu ambaye unaweza ukakaa naye ukaongea na mambo mengine ya kazi binafsi na hata kimaendeleo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alituunganisha kwa kila engo. Kuhusiana na kifo chake, ilikuwa ni Jumapili. Mimi as usual nilikuwa nafanya shughuli zangu zingine za weekend ambazo ni mapumziko na kusaidia hapa shughuli za hapa nyumbani. Alinifuata mdogo wangu akaniuliza kama nina taarifa kuhusu Zakaria kusafiri, na nikamwambia haiwezekani akawa amesafiri kwa sababu si kawaida yake kusafiri bila kutoa taarifa, kutujulisha. Kwa nikamwambia sina taarifa ya yeye kusafiri, so atakuwepo. Nikamwambia amesikia taarifa kwamba kuna ndege imeanguka Bukoba na anahisi Zaka anaweza kawa amesafiri. Ndipo nilipochukua hatua na mimi kuingia kutafuta hizo habari, na niligundua kweli kuna ndege imeanguka, na ndipo nilipochukua hatua pia kutafuta watu ofisini kwao kutaka kujua kama Zakaria alikuwa ni miongoni mwa wasafiri wa siku hiyo. Na nilipowasiliana ofisi walinijulisha ni kweli Zakaria alikuwa anasafiri siku hiyo, na ni kweli alipanda hiyo ndege ya Precision, na walikuwa ni staff 8 ambao walikuwa wanasafiri katika siku hiyo. Lakini mpaka muda ule walikuwa bado hawajapata taarifa zozote ya ni nani ametolewa na nani bado hajaokolewa. Nilipata utaratibu wa namna gani nitakuwa nawasiliana na watu wa ofisi. Uzuri ofisi ilikuwa na ofisi ya kanda kwa kule ambayo iko Bukoba, na wakanipa mtu wa kule ambaye ni HR wa kule ili niweze kuwa nafanya naye mawasiliano. Nijitahidi kufanya naye mawasiliano, lakini na mimi pia nilitake initiative kutafuta njia zingine za kupata taarifa zaidi, kwa sababu hatukutaka tu kuwa na source moja ya taarifa. Pia niliweza kuwasiliana na kakangu wa kwanza na kumweleza hali ilivyo, naye akaanza kufanya taratibu za kufuatilia taarifa zaidi kuhusiana na Zakaria. So kupitia simu ya Zakaria tuliweza kupata taarifa kutoka kwa watu waliokuwa wanahusika na uokoaji, na waliweza kutuambia kwamba Zakaria hatuko naye. Lakini muda huo huo niliweza kupata taarifa kutoka ofisini, kwa maana kuthibitisha kutoka ofisini, na ni kweli na wao walitupa hizo taarifa kwamba Zakaria hakuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kupona katika ile ajali. Kwa hiyo ilituia vigumu kuipokea taarifa ile, na ilikuwa ni ngumu kwa sababu si kumpoteza kaka tu, ni kumpoteza rafiki, kumpoteza mtu ambaye ni zaidi ya rafiki. Mimi kwangu Zakaria alikuwa ni zaidi ya rafiki, kwa sababu tulikuwa tukishare vitu vingi sana mimi na yeye. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu, lakini yote ilikuwa ni mipango ya Mungu. Asante.
Kuna ugumu gani pengine kumpa taarifa mama, kwa sababu mama anasema wewe ndio ulimpa taarifa?
Yeah, kulikuwa na ugumu kwa sababu ya hali ya mama. Huwaga ni mtu ambaye ukimpa taarifa kidogo inamshtusha, anakuwa na shock. So ku avoid yeye kuwa na shock na kwa sababu anasumbuliwa na pressure, na tukaona tutaingia katika hali ambayo ya kumweka yeye kutokuwa na sitofahamu, ni afadhali tukapata taarifa rasmi ambayo itatueleza Zakaria yuko katika hali gani ili tuweze kumwambia. Ni kweli alikuwa na haki ya kujua hali ya mwanae kwamba yuko katika ile ajali, lakini kulingana na usalama wa afya yake tuliona ni vema kwanza tusubiri mpaka tupate taarifa kamili. Kwa baada ya kupata taarifa kamili niliweza kumtafuta, lakini bahati mbaya alikuwa ametoka kidogo kwenda kumwona mama mdogo ambaye sio mbali na hapa.
Na nilimwomba arejee nyumbani, na aliporejea tuliweza kumpa hiyo taarifa. Kulikuwa na ugumu kwa sababu nilijikuta niko peke yangu, kwa maana ya mtoto wa kiume, lakini nilikuwa na mdogo wangu wa kike, nilikuwa na mzazi mwenzake Zakaria, nilikuwa na dada wa kazi, nilikuwa naye mama. Kwa hiyo nilikuwa na watu wanne ambao natakiwa kwa comfort baada ya kuzitoa hizo taarifa. Nilijaribu kusubiri kwa sababu kakaangu naye aliniambia yuko njiani anakuja, ajitahidi kadri awezavyo aje, kakaangu wa kwanza na kakaangu wa tatu. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda pressure ilikuwa inazidi kuwa kubwa, lakini pia simu zingine kutoka nje zilikuwa zinakuja. Kama unavyojua sasa hivi taarifa kufika ni kitendo cha sekunde. Kwa hiyo haikuwezekana tena kusubiria kutoa taarifa kwa sababu kuna wengine tayari walikuwa washapitisha taarifa kwa mzazi mwenzake Zakaria. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kuendelea kukaa kimya na niliweza kumwambia mama taarifa hiyo. Ilikuwa ni ngumu, lakini tuliweza kukabiliana nayo kwa sababu ndo hali halisi.
Poleni sana.